Meneja, Manara TV imekutembelea, utuambie vitu viwili ambavyo viko. Kwanza ni maboresho ya kiwanja hapa yanavyoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini jambo la pili hapo, jambo la mwisho ni maandalizi ya mechi za Simba na Yanga ambao Jumamosi na Jumapili watakuwepo hapa katika uwanja ambao wewe upo kwa ajili ya mechi zao za kimataifa, ya Simba akiwa na mchezo wa klabu bingwa Afrika, lakini Yanga wakiwa na mchezo wa shirikisho. Kwanza tuanze na swali la kwanza, labda maboresho ya uwanja yanaendeleaje?
Asante sana ndugu mwandishi. Mpaka sasa hivi maboresho, hatua za maboresho zinaelekea vizuri. Upande wa kwanza, kwa maana ya maboresho ya mariwato ya watazamaji, tumeshayafanyia maboresho kwa maana ya kutoa koki zile ambazo zilikuwa zimeharibika au sehemu nyingine ambayo koki hazikuwepo basi zimewekwa ili kuhakikisha washabiki wetu wanapokuja kutazama mpira basi wanakwenda mariwato sehemu ambayo iko safi. Swala lingine ni kwa sababu kuna maboresho ya aina mbili, kuna maboresho ya immediately ya wakati mfupi na wakati mrefu. Maboresho ya wakati ya muda mrefu ni leo hii tulikuwa na kikao cha wataalamu wabobezi kutoka nchi ya South Africa ambao wamekuja kuona jinsi gani wanaweza kufanya kazi kuboresha yale ambayo CAF wametoa taarifa yao, wameelekeza yafanyiwe maboresho. Kwa hiyo tumekuwa na kikao kwa maana ya kuwafanyia presentation na maeneo yote, kuwapitisha maeneo yote ambayo CAF waliyapendekeza kufanyia maboresho.
Na hiyo ni mpango wa muda mrefu ama ni wa muda mfupi?
Huo ni mpango wa muda mrefu. Mpango wa muda mfupi ni maboresho ya vitu vya kawaida, hususan kwa sasa hivi ili kuhakikisha kwamba mechi za kimataifa hizi za Simba na Yanga zinachezwa, tulianza na kuboresha eneo la pichi, kwa maana ya kwamba sasa hivi ukienda kwenye pichi pale hali iko tofauti na kipindi kile. Ukiangalia unaona kama as if uwanja una vipara vipara, lakini ukienda sasa hivi tuna tofauti ipo kubwa sana. Kwa hiyo wataalamu wetu wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha pichi inarudi kwenye hali yake ili iweze kuchezesha katika hizi mechi mbili za kimataifa za kumalizia.
Sawa, labda lini uwanja utarudi katika hali yake kabisa, tuone kama ambavyo tumekuwa tukiona huko nyuma?
Kwa mujibu wa CAF wao walisema kufanyiwe overhaul maintenance ya uwanja wote, na serikali imelichukulia hilo na imeweka nguvu na pesa imeshatoka kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Ndio maana leo nimekwambia tulikuwa na kikao cha mkandarasi ambaye tunategemea atapata hiyo tenda ya kuweza kufanya maboresho makubwa ya huu uwanja.
Kwa mechi labda tutegemee, kwa ratiba iliyopo mechi za ligi kuu sidhani kama hizo zikamaliziwa hapa kwa msimu, labda kwa msimu ujao tutaziona Simba na Yanga cheza hapa katika mechi za ligi kuu.
Yes, mabadiliko huwezi ukayakwepa, lazima yawepo ili kwa sababu unataka kitu ambacho kiwe bora. Na ili upate kitu bora lazima vitu vingine uviweke pembeni kwanza. Kwa sasa hivi mwenendo unaelekea, kwa mfano ukiangalia Yanga wameshatangaza kwa mechi zao zote watacheza Azam Complex, na Simba wao hatujapata official notification, lakini bado wanatumia uwanja wa Uhuru, ndio ambao tunafahamu mpaka sasa hivi. Lakini kwa mechi hizi za kimataifa zinazoendelea zote zitachezwa hapa. Tunatarajia tuwe na mechi hizo mbili mechi ya Jumamosi kati ya Simba na Horoya itachezwa hapa Benjamin Mkapa. Mechi ya Jumapili kati ya Yanga na Monastir ya Misri itachezwa hapa Benjamin Mkapa. Pia Ya Tunisia, yes.
Monastir ya Tunisia.
Itachezwa hapa Benjamin Mkapa. Pia tuna mechi ya wenzetu wa Sudani Kusini wameomba kutumia uwanja pia tarehe 27 na watacheza na Kongo, na tarehe 28 kutakuwa na mechi ya kimataifa Taifa Stars watacheza na Uganda. Kwa hiyo baada ya hapo mwenye mamlaka anaweza akaelekeza vinginevyo. Yeah.
Sawa. Tutoke hapo. Simba Jumamosi, Yanga Jumapili, kwa maana mechi za kimataifa. Maandalizi yenu kama meneja ya uwanja, maandalizi yapoje?
So far maandalizi yako mazuri kwa upande wetu. Hata sasa hivi ukipita baadhi ya maeneo utakuta zile technical bench zetu ambazo tunazitumia siku zote zinafanyiwa maboresho kidogo, At least hata mechi iliyopita uliona baadhi ya technical bench na changes zinaendelea kuwepo. Lakini pia hata ukipita katika mazingira mengine kuhusiana na swala la usafi liko vizuri, kuhusiana na maliwato iko vizuri, ili kuhakikisha tu kwamba hizi mechi zinazofuata zinafanyika katika hali ya usalama na kwa utulivu na kuhakikisha kwamba mechi timu zetu za Tanzania zinapata ushindi na zinasonga mbele.
Sawa. Meneja, tumekuwa tukiona sasa hivi mnafanya haya maboresho ya sehemu ya kuchezea kwa maana ya pichi, kwenye mabenchi ya ufundi na kwenye sehemu ya maliwato. Itakuwa ni endelevu ama ni kwenye kipindi hiki tu ambacho hali imejitokeza, kwa sababu imekuwa ni changamoto, inarekebishwa, lakini baada ya muda tunarudi katika hali ile ile.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kuridhia kutoa pesa kwa ajili ya matengenezo. Tunamshukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wetu Balozi Daktari Pindi Chana kwa kusimamia kidete kuhakikisha kwamba uwanja unafanyiwa ukarabati. Tunawashukuru. Lakini pia ukarabati huu utakuwa endelevu kwa maana serikali imeshaona tayari kwamba kuna sehemu lakini kwa sasa hivi tutakuwa na maintenance ya kila mwezi kuhakikisha kwamba uwanja unabaki katika standard yake ile ile ambayo CAF wamerecommend. Yeah.
Basi mimi nikushukuru meneja.
Yeah, asante sana.